Hivi Kevo? Shwari lakini.
Fresh.
Hivi leo zamu yako kufanya usafi eh?
Ishafanya toka jana bwana, usijisaulishe hivyo Shafi.
We, imebaki siku moja. Yaani Kevo, ikifika wakati wako wa kufanya usafi unakuwa mvivu kweli yani.
Hebu kwanza sikiliza, sikiliza. Unajua hapa kuna ishu moja hivi ya UMC imetokea. Lakini ehe, hapa ndo nawaza sasa.
Ah, ile issue ambayo uliniambia toka jana ile. Eh.
Ye, naona kama mtu mwembamba ndo anafiti sana kwenye UMC.
Kwa sababu gani? Unajua UMC siku zote lazima mtu afiti mtu mwembamba.
Eh.
Kwa sababu unakuta mnene kwanza asilimia nyingi wanakuwa na hasira, hasa anaweza karibu harusi.
Au vipi?
Kwa sababu UMC kwanza alikuwa uwe confident. Sasa toka lini mtu mnene akawa na confidence? Mtu mnene kuna vitu anaweza kufanya lakini sio UMC. Watu wengi wanakuwa wembamba, wanakuwa wana nguvu, wanafu wana uwezo wa kuhimili muda mrefu kwa ma MC.
Ah.
Kwa sababu wanatumia punch kama unavyojua.
Sasa uje vipi?
Sasa mtu mnene siku zote ukimwangalia kwanza anawahi kuchoka, pili wasaulifu. Sasa toka lini ukashindana?
Hapo sikiliza kwanza nikwambie uje.
Eh.
Unajua ushaanza kuongea maneno yako, wewe mwenyewe umejiona. Eh.
Ah, lakini mimi sio mnene. Mimi sio mnene.
Ah.
Mimi ni Parisian. Ni namna ya ukuaji, ila mimi sio mnene.
Parisian. Hapo unajifanya unajua Kiingereza eti mi Parisian, Parisian.
Ah ah. Mimi ni Parisian. Nisikilize Kevo, sawa? Kuna unisikilize. Unajua unene ni mbaya na watu wengi wanakuwa ni wanene, kwanza kuna kitu unakuwa unapunguza. Hata kitanda kwanza unakuwa ni mvivu.
Sasa ujue mimi mwenyewe subiri kwanza.
Watu wanene ni
Wakati natafakari kama niliyawaza ujue maneno yako kwamba watu wanene anaweza kwanza hapo atakuwa na maneno mengi, sherehe haitoisha mapema ujue.
Visirani mengi haitoisha, hiyo ndo shida.
Kumbe hapo watu wanene sometime nao jao.
Umeona? Na ndio maana siku zote umeona kama kuna washikaji fulani hivi pale wako kama watatu ni mapacha wote wanene.
Eh.
Hebu ona ambavyo jinsi hata wanaga nani. Kuna sehemu moja hivi unakuta ni wanene wanakaa upande ule kule wa chini kwa kina mzee nani kule.
Ah. Hasa kama yule akawa MC.
Eh. Ah, huyo anaharibu huyo. Huyo anaharibu.
Kwa hapo inabidi tutafute mtu mwembamba hapo.
Hey, ila kweli MC anatakiwa kidogo
Eh. Kumbe nao ulikuwa ndani. Huko kuna sehemu moja hivi unakuta kule chini ambako wanakaa wale jamaa watatu wa nani wale wanene.
Ah, sasa hata kama wale wanaweza wakafiti kweli kwenye shughuli.
Hawezi kuwa MC. Mtu mnene hawezi kuwa MC.
Kwanza
Mimi najua.
ila kweli MC hata hafai mtu awe mnene, anatakiwa awe kifotabo kama mimi kidogo afadhali.
Kumbe ulikuwa ndani nawe. Unasikia?
awe huyo mfupi.
Mwembamba. Sasa shida wewe mfupi.
Ufupi wa vipi?
Wewe unachangia mada yani wewe. Wewe nisikilize, mtu mnene hafai kwenye sherehe kuwa MC.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mtu mwembamba siku zote kwanza anakuwa na nguvu, anakuwa na spidi ya muda mrefu.
Ndio hivyo.
Na hali hapendi kula mapema.
Kula watu wanene kwenye sherehe kila muda.
Lakini wale kila muda anataka kula. Kwanza kabla muda wa kula, yeye anataka ende akale. Ila MC mwembamba kidogo maji maji haya
Ona. Anakuwa na shida.
Ndio hivyo,
Ona nisikilize.
anakuwa na maji maji.
anatakiwa kidogo awe kifotabo fotabo, sio tipwa tipwa.
Unielewe. Nisikilize, wewe shida unashindwa kujua siku zote. Sisi sherehe ya kina mzee Barubano tunakumbuka kipindi kile alikuwaga MC mwembamba. Sherehe kwanza inaisha saa 4. Mtu mnene unajua sherehe anavyoifanyaga mpaka saa 11.
Kwenye kula sasa.
Eh? Anavuta vuta muda, unakuwa anavuta vuta muda. Hiyo ndio shida. Mimi najua hayo mambo.
Shafi mtu mzima wewe, hebu jiongeze basi.
Hamna, mimi siwezi kujiongeza kwenye issue ya kuwa kwenye kitu kama hicho cha kazi. Mimi najua.
Ndio, ndio.
Kwa
Ndio.
Mimi nimekwambia jiongeze Shafi.
Sawa. Sawa, matusi nimeyasikia. Na wanasema ukiwa mkubwa akili nayo inakuwa kubwa, si ndio? Sasa hapa kwa mzee Salongo hapa ana vyumba 8, kila chumba kina gypsum, kina tiles, luku, kila mtu ya kujitegemea.
huyu alikuwa
Ni muda tu wa kuongea na dalali ili mkapate pale vyumba, sawa?
huyu
Mzee Salongo mwembamba,
Kwani umeme umeisha?
Yaani sasa
Mzee Salongo mwembamba ana vyumba 8.
ngoja nani? Faza.
Ni nyinyi tu kuongea na dalali muende pale, sawa? We bibia uliokuwa unataka kipotabo, babako mwenye nyumba mzee Salongo atakuwa kipotabo, si ndio?
Anifa.
Mimi matusi sipendi bwana.
lakini umesikia mzee.
Wewe ukakaa uwanjani kwangu alafu ukawa unanitukana mimi.
Faza.
Acha mambo ya kishenzi.
Hamna, lakini hapa umeona
Mimi hakunisaidia mtoto tofali hapa. Kuna mtu alionisaidia tofali mimi hapa? Nyie si mmekuja na ziki zenu na njia zenu. Mimi niliweka bango napangisha hapa.
Huyu umeona huyu Kevo.
Nyie si ndio mmetafuta sehemu za kupanga, alafu unakaa unasema kabisa mwenye nyumba nyenye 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 anakula. Mimi nishakwambia nyinyi nataka kula.
Yaani Kevo alikuwa anasema
Nyie mnalipa kodi ndio maana mimi
wewe
MC.
nakula.
usinisikilizie mimi Shafi.
Washenzi nyinyi. Nyie
Kevo alisema
Usinisikilizie mimi Shafi.
mnakaa mnasema mimi Kevo nani?
Shafi.
Nimekusikia wewe. Wewe nimekusikia umesema huyu mtu nguvu kasema.
Na tena huyu
Unamsemea nani? Unamsemea nani?
Kevo alikuwa anasema mambo ya UMC.
aka mama
Ndio.
Akasema UMC.
MC kafanyaje?
Sasa huyu alikuwa MC anafiti sana.
Ehe. Ehe.
Awe kifotabo.
Kuna namna akiwa mnene.
Nimekuelewa wewe mshenzi. Sasa wewe ndio unatoa mabegi yako mnahama. Mbwa nyinyi.
lakini sasa ba mwenye nyumba.
Wewe unahama.
Faza.
Unahama. Wewe unahama.
Yaani mzee Nanga ilikuwa natakiwa hivi tungekaa tukazungumza kwamba.